Dereva mmoja wa teksi za mtandaoni mjini Mombasa amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumdhalilisha kingono mvulana wa miaka 13 alipokuwa akitoka shule mtaani Nyali mjini Mombasa. Fredrick Mungai hata hivyo ameachiliwa kwa dhamana kufuatia kisa hicho, akidaiwa kumlazimisha mvulana huyo kufanya vitendo vya kingono alipoagizwa kumchukua shule. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Mwanafunzi aliyedaiwa kudhulumiwa akiwa katika gari hili ni mwenye mawazo na machungu tele, akikumbuka yaliyotokea mikononi mwa dereva wa teksi aliyedai kuwa alimdhalilisha kingono.
Dereva alianza mambo yenye yalimshtua kijana, alikuwa anamshikashika kwa mapaja. As they approach nyumbani, driver alikuwa amemzidi na kumshikashika. Kijana anamuuliza, "Kwa nini unanishikashika?" Driver anamwambia, "Unaogopa nini na sisi ni wanaume?"
Hayo ni kulingana na masimulizi ya mamake kijana huyo aliyekuwa ameagiza mtoto kuchukuliwa kutoka shule ya mwendo wa saa 12:30 jioni, ila alipoendelea kungoja ndio wasiwasi ulioendelea kumwingia endapo mwanawe alikuwa salama, asijue kilichokuwa kikiendelea mita chache kutoka wanakoishi.
Ilikuwa kijana kwa shati yake ilikuwa na substances ambazo kama huyu driver alikuwa amemlazimisha.
Hii leo katika mahakama ya Shanzu, Fredrick Mungai Njenga mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni dereva wa teksi alifikishwa mahakamani kwa madai ya kumdhulumu kingono mtoto huyo wa miaka 13. Jaji Yusuf Shikanda alipopiga msasa mashtaka yanayomkabili mshukiwa, aliamuru upande wa mashtaka kurudi mezani na kuyaweka sawa kikatiba kabla ya kesi hiyo kuanza. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa teksi za mitandaoni wanaofanya kazi wamekana tukio hilo, wakisema kuwa mshukiwa amekuwa akifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 3 na kuwahudumia zaidi ya wateja 9,000 bila ya kisa chochote. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.